Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Mbona yameongewa mengi sana baada ya wimbo huu kutoka? Ni maswali ambayo bila shaka najua wengi watakuwa wanajiuliza. Radio Citizen, Mambo Mseto, mzazi Willy M Tuva. Nipo hewani na siko peke yangu, nipo na msanii Denno ambaye umemsikiliza sauti yake katika wimbo ambao umetoka, wimbo ambao ulimpatia umaarufu mkubwa sana ambao aliufanya pamoja na Daddy Owen. So welcome to the show, round ya tatu.
Yes.
Mzazi is back. Mzazi alikuwa hayupo, alikuwa kwenye likizo, vacation imeisha. Now I'm back. Mzazi while you were away, kwenye Twitter unatumia hashtag ya mzazi while you were away. Kitu gani ambacho kilifanyika? Nimeona watu wengi wakiongea mengi, lakini kati ya vitu ambavyo vilifanyika ni mbona watu waliongea sana kuhusu story yangu ya nani, story ya Denno baada ya kutoa wimbo ambao alifanya akiwa ameshirikiana na Bahati. Denno ulienda ukaongea, uliongea vitu kadhaa, uliweza kuzungumzia vitu kadhaa, lakini kwanza straight up, kitu ambacho ningependa kujua kutoka kwako ni wewe na Daddy Owen kwanza mlipatana wapi?
Mimi na Daddy Owen tulipatana hapa Citizen.
Mara ya kwanza kabisa?
Kabisa. Nilikuwa na interview ya Kubamba.
Aha.
Na yeye pia alikuja, tukapatana na yeye.
Mhm. Mm.
And baadaye nilikuwa na dream sana ya kufanya ngoma na yeye.
Mm. Mhm.
So baadaye baadaye tukafanya Mbona.
Mm. Okay. Kwa hivyo kuna mtu alikuwa nimeona ameniuliza kitambo, wimbo wa Mbona ilikuwa ni idea ya Daddy Owen ama ilikuwa ni yako?
Yes. Ilikuwa idea ya Daddy Owen. So mimi nilikuwa tu feature.
Ni ulikuwa featured. So wimbo ni wa nani?
Wimbo ni wa Daddy Owen featuring Denno.
Aha. Okay. So linapokuja swala la mafao yanafaa kuwaje? Kwa asielewa unaweza ukamweleweshaje?
Kwa kawaida unapofanya wimbo, agreement ina, okay, kuna agreement pengine ambayo mnafanya na okay, kulingana na rights unafaa kuwa protected kwa certain percentage kwa sababu uliandika wimbo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Percentage kama ngapi ambayo inakustahili katika wimbo?
Author wanga anapewa 35%. So kulingana na sisi wote wawili ni author kwa sababu mimi niliandika verse na Daddy Owen aliandika wimbo na
Mhm. Aha. Ubunifu ulikuwa ni wako?
ubunifu wa verse yangu.
Okay. Tukizungumza kuhusiana na Mbona, binafsi Mbona unaweza ukaizungumzia kwamba imekupatia mafao gani, mafanikio gani?
Naweza
Umefaidi nini? Zungumza baadhi ya vitu ambavyo unavisherehekea ambavyo vinatokana na wimbo wa Mbona.
one thing, jambo moja mzazi naweza nikasema kwamba Mbona ilinipatia umaarufu na hata leo naitwa Denno Mbona.
Mm. Aha.
Ilinipatia ustar na nini.
Aha.
Na jambo la pili ni kwamba niliweza kucommunicate to the society mambo ambayo ningependa wajue kuhusu watu wanaoishi na ulemavu.
Aha. Aha. Mm.
So it made a very big impact.
Mm. Okay.
Yes.
Unahisi kwamba ulikuwa kielelezo kizuri kwa watu ambao wanaishi na ulemavu labda wa macho?
Naweza sema ndio kwa sababu naweza sema mimi ni kama ambassador wao.
Mm. Mhm.
Kwa sababu mimi nasimama hata sio walemavu wanaoishi na ulemavu wa macho peke yake, tuseme wote kwa jumla.
Aha. Okay.
Naweza sema kwamba mimi nasimama between the society and watu ambao wanaishi na ulemavu.
Aha. Okay.
Yes.
Swala tata ni je, tofauti yako na Daddy Owen ni gani?
Tofauti yangu na Daddy Owen.
Mm.
Daddy Owen ni msanii mkubwa ambaye ameishi kwa industry kwa miaka mingi.
Mhm.
Na kwa hivyo hiyo ni tofauti moja kubwa sana.
Ni sawa kusema kwanza kwamba alikudiscover?
Naweza sema alinidiscover.
Okay. Labda wengi
Si ndio mlinijua kwa sababu yake, si ndio? Baada ya kutoa Mbona
ndio labda umaarufu wako ulizidi. Ulikuwa unaimba, ulikuwa unafanya muziki lakini alikupatia hatua.
nilikuwa naimba. So
Okay. Nikizungumza kuhusiana na tofauti namaanisha labda sasa hivi kuna kama hali ya kutoelewana. Mimi naweza sema kwamba ni hali ya utata. Sipendi kutumia swala la beef kwa sababu katika muziki ambao unafanya wala swala la beef alistahili.
si nzuri.
Sasa hiyo tofauti ambayo inatokea kati yenu, mvutano ambao upo ambao ulitokea baada ya wimbo kutoka, ndio issue ambayo ningependa leo tuiangazie, lakini tunachukua break kidogo tu, alafu tutakaporudi ningependa ulizamie hilo swala ukiwa unanipatia majibu ya maswali ambayo nitakuwa nakuuliza, na pia utakuwa unajibu baadhi ya maswali ambayo mafans wako watakuwa wanauliza.
Ya mwisho na pia baadaye.
Mambo Mseto, nipo live na Denno, msanii ambaye alishirikishwa na kupata umaarufu baada ya kufanya kazi na Daddy Owen, wimbo ambao ulikuwa unaitwa Mbona.
Yeah.
Na baada ya Mbona kutoka, ilitoka ngoma ya juzi Kati hapa ambayo inajulikana kama Story Yangu, ambao aliifanya na Bahati Denno pamoja na Bahati. Na huu wimbo ulizua gumzo sana kwa sababu kilichofuata ni kusemekana kwamba Denno kama vile kazulumika baada ya kukosa mafao ya wimbo ambao ni Mbona. Sasa mimi naomba utueleweshe kitu ambacho wengi wanajiuliza sasa hivi. Ni kweli kile ambacho kiliandikwa? Kuna sababu, kuna wakati ambapo Bahati alipost akaelezea kwamba unateseka sana baada ya kupata umaarufu na pia kukosa mafao kutokana na wimbo wa Mbona. Hebu tueleze kwanza, maisha yako kweli ulikuwa katika hali ya shida?
Naweza nikasema kwamba maisha yangu yalikuwa magumu kwa sababu jambo la kwanza, mimi ni star. Kila mtu ananijua nikienda wapi na wapi. So kuna zile expectation ambazo watu wanatarajia kutoka kwangu. Na mara nyingi ilikuwa ina, because mimi naweza sema kwamba sikuwa na pesa. Si ati nilikuwa na pesa za kuweza kumeet hizo expectations. And so watu wangenipigia simu wananiambia, "Denno, tunataka ukuje event na tunakupatia tu 5,000 ya mafuta." Na sina gari. So what I used to do, I used to hire a car. Unapata mara nyingi ile pesa ambayo napata kwa event nyingi kabisa zinaenda kwa gari.
Okay, ambapo ulikuwa unasema kwamba unalipa kiwango cha chini mpaka shilingi 5,000.
Mpaka 5,000. Kuna events kadha wa kadha nimefanya za 5,000, 10,000 kabisa.
Kwa hivyo ilipelekea ukawa unaishi maisha magumu. Okay. Kuna mbishi labda anaweza sema ugumu wako wa maisha unatokana na kwamba ulikosa mafao ya Mbona ama ni labda pilika zako binafsi?
Naweza nikasema kwamba unajua, baada ya Mbona watu walifikiria sasa maisha yangu imebadilika, lakini kuongea kweli ni kwamba mimi sikupata mafao ya Mbona kipesa.
Okay, kwa hivyo ni sawa kusema kwamba unachokieleza ni kuwa labda Daddy Owen hakukusaidia sana katika kimafao, ama unamaanisha nini? Ama unamlaumu vipi? Anakuja vipi labda Daddy Owen katika kufanya wewe uwe na ugumu wa maisha?
Sasa hapa jambo ambalo linafanyika ni kwamba Daddy Owen aliacha amesema, ameambia public ya kwamba amenipatia 1 million ya Kisima. Unakumbuka tulishinda Kisima. So hata watu wengi huku nje walikuwa wananiita millionaire, of which hakunipatia hiyo pesa, haikukuja kwa cash mikononi mwangu. Tulifanya album launch. Nakumbuka pale NPC, kama watu wanaweza kumbuka. Mimi sikupewa hiyo 1 million vile watu wanafikiria. Na juzi pia nimeona mtu alisema kwamba nilipewa 1 million na nikafunguliwa biashara.
Nani alisema?
Rafton brother yake
Alisema aliona ukipewa 1 million.
aliona nikipewa 1 million na nikifunguliwa biashara.
Ni kweli kwamba ulipewa 1 million?
Mimi sijawahi kuwa milionea kwa maisha yangu.
Okay.
Sijawahi kuwa milionea, kwa hivyo sikupewa.
Okay, MCSK wanasema kwamba walichapisha, nafikiri uliona evidence kwamba umekuwa ukipokea mafao.
Niliona
Umekuwa ukilipwa pesa za kutoka za Mbona.
za Mbona.
Unalizungumzia je, ni kweli walichokichapisha?
Ni huzuni sana nani mzazi, kwa sababu mimi mwenyewe nilienda MCSK. Nilienda MCSK wakaniambia kwamba Daddy Owen, okay, wimbo Mbona iko haiko, it is not under my name, it is under Daddy Owen's name. That is to mean royalties sikukuwa napata za Mbona, but I had other songs ambazo nilikuwa napata royalties kutoka kwazo. So Mbona sijalipwa Mbona. Na MCSK nimeona wametoa records, but anyway
What are the records? Hizo records zinatoka wapi?
sijui
Wameonyesha kwamba pesa zimekuwa zikilipwa kwa jina lako na wakaonyesha hiyo evidence.
zikilipwa.
How do you dispute that wakati ambapo evidence imetokea kwamba pesa zimekuwa zikija kwa account ya jina lako?
Sikatai pesa imekuwa ikija, lakini si pesa ya Mbona, kwa sababu nilikuwa na album na niliwapelekea last year. Mbona imetoka 2012.
Okay. Kwa hivyo pesa ambazo evidence ambao waliweka wao unasema kwamba ni ya nyimbo zingine na bali sio,
Wenyewe waliniambia Mbona haiko under my name. Unaona?
haiko under your name.
Iko under Daddy Owen. Na nikamwambia basi kama iliwekwa hivyo ikae tu hiyo.
Okay.
Unaona? So sasa juzi nimeona wametoa, but anyway mzazi, Mungu ndiye anayejua ukweli. Mimi siwezi kujipigania. Na tuachie tu Mungu.
Alright, bado tunakuja, unajua kwamba pia mafans wana mawili matatu ya kukuuliza na pia tutakuwa tunazungumza na Bahati. Nimemtafuta Daddy Owen akasema yeye Hangependa kulizungumzia sana hili swala kwa sasa hivi. Angesubiri tu kweli uweze kudhihirika, kwa sababu pia hii issue yeye binafsi imemkwaza sana. So stand by, tutakuwa tunakuja muda sio mrefu, tutapata kusikia pia maswali kutoka kwa baadhi ya mafans wako na wale ambao wanasikiliza Mambo Mseto kwa sasa hivi. Right, katika mpango wa Mambo Mseto round ikiwa ni ya tatu na ya mwisho, dakika hizi za mwisho mwisho wa Mambo Mseto, nipo na Denno hapa ambapo alikuwa anaweka mambo sawa na issue ambayo nilitaka kumuuliza na nilitaka kujua kutoka kwake ni kuhusu evidence ambayo ilipublishiwa na MCSK wakisema kwamba wamekuwa wakimlipa, wamekuwa wakimpatia pesa zake, mafao yake, lakini anasema kwamba amekuwa akilipwa but kutokana na nyimbo zake zingine, bali sio Mbona. Mtu anaweza labda akajiuliza kwanza, Denno, wakati ambapo umetoa ngoma ya Story Yangu ndio hii story iliweza kuibuka, labda kwa nini labda hukuizungumzia, hukulalamika kabla, na kwa nini labda uliamua kuizungumzia wakati ambapo unatoa wimbo Story Yangu?
Hata sasa sijalalamika mimi. Kwa sababu nimekuwa mimi si mtu wa kupenda kulalamika. Kwa sababu jambo la kwanza ukilalamika, one thing watu hufikiria ni kwamba this guy is ungrateful. Mpaka sasa najua kuna watu wanafikiria hivyo. Lakini mimi nimekuwa nimeinyamazia all this time. Na hata sasa tukitoa wimbo, sikuiongea mpaka wakati ambapo Bahati alipost. Unaona? Na Bahati aliandika tu kuhusu maisha yangu jinsi yalivyo, hakupoint out mtu.
Hauoni kwamba ni direct labda bila kutaja jina alichokiandika Bahati kilikuwa kinamlenga Daddy Owen?
Siwezi nikasema kilikuwa kinamlenga kwa sababu one thing mzazi alivyoiandika, number one ingekuwa huyu Denno pengine okay, kungekuwa na mambo mawili. Moja kwamba pengine Daddy Owen hakumsaidia Denno. Na namba 2 kungekuwa ni kwamba Denno aliwaste hii pesa yake, sasa ndio huyo tena amekuja anatafuta sympathy huku nje.
Okay. Je, ni sawa kusema kama walivyosema wengi kwamba ni publicity stunt ama jinsi ya kufanya ngoma isogee? Kwamba hiyo story iliibuka wakati ambapo ngoma inatoka ndio ngoma kusudi iweze kupata umaarufu? Ni sawa kusema hivyo?
Siwezi nikasema ni publicity stunt because what Bahati wanted is that he wanted, alitaka sana watu wajue kwamba mimi nimerudi na ni kwa sababu gani nilikuwa sijaimba sana, ni kwa sababu gani watu walikuwa hawajanisikia.
Okay. Lakini nitamalizia na Denno, neno lako la mwisho ambalo unapenda kuliweka wazi ukimalizia ni gani?
Ningependa kusema ya kwamba mimi sipigani, sio vita. Na jambo ambalo ningependa kuendelea kusema ni ya kwamba Mungu tu ndiye anayejua. Unajua hata wanaweza wakatoa evidence, lakini mimi, Daddy Owen na Mungu tunajua ukweli. And God is the best judge.
Okay. Tutakuwa tunalizamia hili swala kwa wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi Mambo Mseto imefika tamati kwa sababu ya muda, inabidi niseme bye bye. Kesho 6 mpaka saa 9 I'm back na utapata kujua mengi zaidi. Asante kwa kusikiliza. Tujaliwe kesho saa 6 mpaka saa 9.